Mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, yani MTWANGONET, hii leo wametembelea shule ya sekondari Ziwani pamoja na shule ya sekondari ya Moma kwa lengo la kufanya tathmini ya ufuatiliaji wa matokeo ya mradi ambao wameutekeleza kwa kipindi cha Oktoba 2022 na Aprili 2023 chini ya ufadhili wa mtandao wa elimu Tanzania TENMET. Faida Online TV tumehusika kukuandalia taarifa hii. Jina langu naitwa Karim Faida. Tafadhali baki nami.
Naitwa Deogratias Makoti, ni afisa ufuatiliaji na tathmini wa mtandao wa mashirika yasiyo ya serikali Mtwara, MTWANGONET. Shughuli kubwa ambayo tunaifanya leo, tulikuwa tunafanya tathmini au ufuatiliaji wa matokeo ya shughuli za mradi ambao tuliutekeleza kati ya Oktoba mwaka jana na Aprili mwaka huu. Kuna mradi wa uwajibikaji ambao tulikuwa tumefanya wa kufuatilia fedha ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya miradi ya COVID, kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, vyoo na miundombinu ya sekondari kwa ujumla. Kwa hiyo kuna kata 8 ambazo tulizichagua zipokezo fedha na tukafanya uhamasishaji, ushiriki wa wananchi, kuwazi na ufuatiliaji wa matumizi ya hizo rasilimali ambazo ziliwekwa na serikali kwenye hizi shule. Kwa leo tumefanya ziara ya kutembelea shule mbili, shule ya sekondari Moma na shule ya sekondari Ziwani, ili kufuatilia sasa, kuangalia matokeo ya shughuli zile za uhamasishaji, ufuatiliaji, ujengaji uwezo wa wananchi kwenye kufuatilia na kusimamia rasilimali za umma ambazo zililetwa na matokeo yake yamekuwa nini sasa. Kwa kifupi ni kwamba tumepata matokeo makubwa sana, kwa sababu tumepata matokeo kwenye nyanja zote tatu ambazo tulikuwa tunaangalia: policy implementation, utekelezaji wa sera, tuliangalia accountability, masuala ya uwajibikaji, lakini na masuala ya ushiriki wa wananchi kwenye miradi hiyo. Kwa hiyo ushiriki bado ni swala ambalo linaleta mjadala kidogo, bado limeongezeka lakini sio kwa kiwango kile, lakini masuala ya uwazi na uwajibikaji yameongezeka, kwa maana kwamba wananchi, walimu wenyewe, viongozi wenyewe wamekiri kwamba sasa hivi taarifa za mapato na matumizi zinatolewa hadi masokoni, yanabandikwa, lakini na wananchi wanashirikishwa kuzifuatilia zile fedha, kwa maana wanajua ni kiasi gani kimeingia na sehemu gani wao watachangia na namna gani waendelee kusimamia kuhakikisha kwamba fedha zilizoletwa na serikali zinafikia malengo ambayo yalilengwa. Kwenye shule hizi mbili tu tayari tumeshapata matokeo makubwa. Moja, shule ilikuwa ishajengwa, madarasa yalishakuwepo, mpaka viti vilikuwepo, vyoo vilikuwepo, lakini halmashauri mchakato ulikuwa mrefu wa kufungua ili watoto waanze kusoma hapa. Watoto bado walikuwa wanasoma kule mbali Ziwani. Kwa hiyo halmashauri tunaishukuru, wamefungua shule. Na kwa taarifa ambayo tulizipata leo ni kwamba akaunti imefunguliwa tena, na akaunti manake kuelekea kwenye kuwa full registered school tayari chakamika, ni mchakato wa serikali tu kuanza kuleta fedha na shughuli nyingine ziendelee kwenye shule hii. Kwa hiyo ni matokeo kwetu. Lakini jingine kwa shule ya Ziwani kulikuwa na changamoto ya taarifa, walimu kwa walimu, walimu na walimu mkuu na wananchi, kila kitu kamika. Wenyewe tumejishuhudia, tumefika mpaka sokoni, tumeenda mpaka ofisi ya kijiji, tumeenda ofisi ya kata, taarifa zimebandikwa za mapato na matumizi, na walimu wamesema kwa kweli kwa wakati huu tunaona tunakwenda vizuri kulinganisha na awali.
Kwa majina naitwa Salum Namkwanga, diwani wa kata ya Moma katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Nadhani nielezee tu kwa ufupi mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na taasisi ya MTWANGONET ambayo tokea wameingia kwenye kata yangu, kwa kweli tumepata mafanikio makubwa sana. Tulifanya mikutano ya kawaida, mikutano ya ndani, tukafanya mkutano na kwa wilaya kule sekondari ya Ziwani, lakini baadaye tukafanya mkutano mkubwa na wananchi na ikachaguliwa kamati ambayo ilifanya dodoso pamoja na kupita kwa sehemu za wananchi na wazazi kuzungumza nao, na baada ya hapo wananchi wakajitokeza kwa wingi na serikali nayo ikatusaidia, halmashauri ikatusaidia kutupatia pesa, nadhani zilikuwa kama milioni 37, lakini pia tukapatiwa na mfuko wa jimbo bati za kutosheleza madarasa matatu pamoja na vifaa vingine vya ujenzi vyote, na tukakamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Lakini hatukuachia hapo tu, pia tukafuatilia halmashauri wakatusaidia, serikali kuu ikatusajilia ile shule. Tumeshapata usajili wa awali, angalau sasa hivi watoto mwaka huu wameanza shule katika kidato cha kwanza. Kwa hiyo MTWANGONET kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa kweli ndio tunaweza tukasema kwamba Wameibua hii miradi na kufikia hatua hii, na wananchi wamekuwa waelewa na wameshiriki kwa kiasi kikubwa, sababu MTWANGONET wangekuja tu hata kama bila kuzungumza na wananchi na kushirikisha wananchi, inawezekana tusingefanikiwa. Ila wao walifika wakashirikisha wananchi, zikaundwa kamati na wananchi na mikutano kabisa ya hadhara wananchi, na tukaelimisha wananchi manufaa ya shughuli za kujitolea. Kwa hiyo utakuta hata kama pesa ambazo zimetolewa ni chache, hazifanani na ujenzi wa madarasa vyumba vitatu, lakini nguvu za wananchi zimesaidia kwa kiasi kikubwa kabisa. Pamoja na kufikia hatua tuliyofikia, lakini bado shule yetu ina changamoto kubwa kubwa. Au tunasema ni mwezi wa 11 na leo tunakaribia kufika nusu mwezi, bado tuna changamoto ya kupata vyumba vya madarasa vya kuendelea na masomo katika mwaka ujao. Ina maana tusipopata vyumba vingine vya madarasa kwa ajili ya mwakani, bado watoto wetu wanaotoka kwenye kata ya Moma watarudi tena kule kule Ziwani kwenda kusoma kutokana na changamoto ya ukosefu wa madarasa. Kwa hiyo ni juu yangu nitoe mwito, niombe serikali kuu au serikali ya mkoa na hususan halmashauri yetu ya wilaya. Mimi kama diwani nimelifikia hili katika halmashauri ya wilaya kupitia kwenye vikao pamoja na mabaraza ya halmashauri kuomba kwa namna yoyote watusaidie, kwa sababu tayari wananchi wamekwisha jenga msingi. Tunao msingi vyumba vilivyo madarasa upo tayari, lakini kwa sasa hivi wananchi kwa uwezo wa kupata vifaa tena vya kuweza kumalizia madarasa hatuna.
Naitwa Witness Magubika, mkuu wa shule ya sekondari Moma iliyopo Mtwara DC. Katika shule yetu leo tumepokea ugeni kutoka taasisi ya MTWANGONET ambao wamekuja kufanya ufuatiliaji wa mambo mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa kuja na tunawakaribisha kwa awamu nyingine. Tunaomba kwa yale mlioyachukua kama changamoto yafanyiwe ufuatiliaji ili iweze kukamilika kwa wakati, tuendelee na kuijenga shule ya sekondari Moma.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.